I love you, Lord. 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 I love you, Jesus. I love you, Lord. I love you, Jesus. I love you, Lord. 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 Wastahili, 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 wastahili. Unaweza, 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 unaweza. Na kuabudu, na kuabudu. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa amani, asante mtakatifu, asante mweza wa vyote, asante Emanueli, asante kimbilio, asante tegemeo. Ninakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu. Pokea sifa na utukufu asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Asante kwa siku hii ambayo umeifanya kwa ajili yetu ili tukaweze kufurahia na kushangilia ndani ya siku hii. Tunapokea siku hii kwa jina la Yesu Kristo. Utukuzwe Mungu wangu kwa kuwa wewe ni mwema. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen, amen, amen. Nakusalimu mpendwa mtazamaji wangu popote ulipo, nakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Natumai umeamka salama katika jina la Yesu, na pia natumai umekuwa na usiku mwema katika jina la Yesu. Niko hapa kusema ya kwamba imeandikwa, hii ni siku ambayo Mungu ameifanya kwa ajili yangu mimi na wewe, ili tukaweze kufurahia na kushangilia ndani ya siku hii katika jina la Yesu. Niko hapa kusema amka tuombe katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Tunamshukuru Mungu kwa Jumapili ya siku ya leo, Jumapili ya kukutana pamoja kwa kipindi kirefu kuweza kufanya mambo ya Mungu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Umebarikiwa sana. Ni furaha yangu kukukaribisha katika kipindi hiki cha Amka Tuombe na Apostle Simiyu, na pia kipindi cha kukutia moyo katika jina la Yesu. Ninaitwa Apostle PM Simiyu, Voice of Fire wa kanisa la Winners Celebration Center Kericho, a fellowship where everybody is somebody. Kanisa letu linapatikana Kericho Town, nyuma ya Shivling Supermarket, kwa uwanja wa Soek Driving School. Ukija pale utapata jengo kubwa ambalo limejengwa na vioo. Hapo ndipo tunakutana Kumwabudu Bwana kwa ushirika na pia kwa kuweza kupata elimu ya Mungu katika jina la Yesu. Niko hapa tu kukuhimiza kwa sababu ya ushirika wa siku ya leo katika jina la Yesu. Imeandikwa katika kitabu cha Waibrania 10:24-25 ya kwamba na tusiache tabia ya kukutana pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Natumai pia ni Luka, natumai Luka 5, kama si Luka 5 lazima ni Yohana 5, lakini Luka 5 nasema ya kwamba Yesu Kristo kama ilivyokuwa desturi yake, ilikuwa desturi yake ya kwenda hekaluni. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati siku ile alienda Yerusalemu, alafu kukawa wamepoteana na wazazi wake, wazazi wake walirudi kumtafuta, na walipompata akawaambia, hamkujua ya kwamba inanipasa kuwa katika nyumba ya baba yangu? Bwana Yesu asifiwe sana. Niko hapa kutambua ya kwamba kuna mahali kwingi ambao wewe unapaswa kukua. Unapaswa kuwa kazini, unapaswa kuwa nyumbani, na pia unapaswa kuwa kanisani. Ukiangalia utapata ya kwamba maisha yetu hapa duniani twazunguka mahala patatu peke yake. Hakuna mahali kwingine tunazunguka. Usiponikosa kazini utanipata nyumbani, usiponipata nyumbani utanipata kanisani. Kwa hivyo hapo tu ndio tunazunguka: nyumbani, kazi, kanisa, nyumbani, kazi, kanisa. Hiyo ndio maisha ya mwanadamu hapa duniani, tunazunguka hapo mahali patatu. Lakini najua kuna wengine nyumbani, kazi, nyumbani, kazi, nyumbani, kazi. Niko hapa kukuambia ya kwamba pia ongeza kanisa katika jina la Yesu Kristo, ama ongeza ushirika katika jina la Yesu. Ni vizuri kukuwa na watu wa aina mbalimbali ambao mnashirikiana pamoja na wao. Kuna watu mnapaswa kushirikiana pamoja na wao kazini, maana kushirikiana kwenyu kwa kikazi ni tofauti na ya nyumbani na ya kanisani. Kwa hivyo lazima wewe uwe uko na watu kazini mnashirikiana na wao, ama kushirikiana kipesa. Na pia nyumbani lazima uwe you belong to a family. Kuna watu ambao mnashirikiana katika kiwango cha familia na kujenga familia na mambo na maendeleo ya familia. Na pia lazima uwe pia na watu ambao mnashirikiana na wao katika mambo ya Mungu. Hizi shirika tatu ni za maana sana katika maisha yako. Shirikiana na watu ambao mnakuja pamoja pia kwa sababu ya mambo na biashara, mambo na kazi, mambo na pesa. Lazima uwe uko katikati ya watu ambao pia mnajengana kipesa, mnajengana kibiashara na pia kikazi. Na pia lazima uwe you belong to a family. It is a must for you to belong to your family. It's also good for you also to belong to a place where mazungumzo ya pale pia ni kuhusiana na uzima wa milele, kuhusiana na mambo ya Mungu. Na hiyo ndiyo maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. So siku ya leo niko hapa kukuambia kwamba usikae kwa nyumba leo. Niko hapa kukuhimiza kuna uzuri unaopatikana kwa wewe kuenda kanisani, especially nyinyi wanaume. Percentage kubwa ya wanaume hawashiriki, hawaendi kanisani. Percentage kubwa ya wanaume hawajamjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukizunguka karibu makanisa yote tutapata wanawake ni wengi. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiangalia tunapata ya kwamba yale mambo ambayo wanaume wanapitia ni mengi sana, wananyamaza nayo. Wanaume hawana mtu wa kuongelesha, hawana mtu wa kuwaongelesha, hawana mtu wa kuongelesha na hawana mtu wa kuwaongelesha. Lakini imekuja kujulikana ya kwamba asilimia kubwa ya wanaume ambao wanaenda kanisani hawakufi ovyo ovyo kama hawa ambao wengine hawaendi kanisani. Sababu ni nini? Maana mwanaume ni mtu ambao huficha mambo yake katika moyo, na akija kanisani hukutana na Mungu, hukutana na Injili, hukutana na mafundisho ambayo inaongelesha si shida zake. Unapata kanisani si lazima uambiane mambo yako, lakini utaketi chini na utapata neno la Mungu litaweza kunena na maisha yako, na unapata ya kwamba inakupunguzia msongamano wa mawazo ama stress ya maisha. Asubuhi ya leo niko hapa kukualika wewe ambaye hauendi kanisani, wewe ambaye unachukia kanisa, wewe ambaye haupendi kanisa, wewe ambaye hupendi mambo ya Mungu. Niko hapa kukuinvite, nikwambia kwamba Mungu anakupenda katika jina la Yesu Kristo. Niko hapa kuongea na wewe ambaye ulikwazwa kanisani na ukasema mambo ya kanisa hautaki.
Niko hapa bado kukualika tena katika nyumba ya Mungu katika jina la Yesu. Ushirika ni wa maana sana katika jina la Yesu Kristo. Ni vizuri kuenda mahali ambapo uhusiano wako na mambo ya Mungu itajengwa kwako. Maana hizi siku tulipo, hatungojei siku ya mwisho, tuko siku za mwisho. Hatungojei siku ya mwisho, tuko siku za mwisho. Na maandiko inasema ya kwamba ya ulimwengu yatapita, lakini ni neno la Mungu peke yake ndilo litaweza kusimama. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo ni vizuri katika nyakati hizi za mwisho, maana tumeona vitu vingi vikienda, tumeona watu wakienda wakiacha vitu, lakini ni vizuri sana kuenda mahali ambapo utaelezewa kuhusu Mungu, utaelezewa kuhusu upendo wa Mungu, utaelezewa kuhusu msamaha, na pia utaweza kufunzwa neno la Mungu, kwa sababu nyakati za mwisho mambo yako hivi. Soma pamoja nami Hosea chapter 4 verses number 6. Nasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, na kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa. Bwana asifiwe. Watu wanaangamizwa kwa sababu wamekataa mambo ya Mungu, wamekataa kumjua Mungu zaidi, hawataki kusikia mambo ya Mungu. Watu wamesikia vile watu wananena vibaya juu ya makanisa na wamenena vibaya juu ya wachungaji, watu wakamkataa Mungu kwa sababu ya hayo. Lakini mpendwa, unapaswa kuelewa ya kwamba kuna uangamivu ambao unaendelea katika ulimwengu sasa hivi. Watu wanaangamizwa, watu wanapotea, mambo yanakuwa magumu kwa watu, mambo yasiyoweza kusuluhika, mambo yasiyoweza kukuwa na mwelekeo ama na jawabu, kwa sababu watu wanaangamia hivi kwa sababu hawana neno la Mungu, hawana maarifa ya Mungu. Utaendeleaje dunia hii bila elimu ya Mungu katika maisha yako? Especially wewe ambao umeokoka. Ni sawa umeokoka unaenda mbinguni, lakini unahitaji kutangamana na wenzako ili ukaweze kupokea elimu. Maana tukiangalia kwa sasa, asilimia kubwa ya watu ambao wanapotozwa na unabii wa uongo, asilimia kubwa ambao wanatafuta miujiza, asilimia kubwa ambao wanaenda kanisani kwa sababu waweze kupata kazi na waweze eti kuishi maisha mazuri ya kufanikiwa kipesa, asilimia kubwa tu ni watu hawa wa Mungu. Asilimia kubwa ya watu ambao wanadanganywa na miujiza ambayo ni fake, miujiza ambayo hakuna, ni watu tu ambao wanasema wameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda ama ukitazama kwa mitandao, uangalie mikutano mingine, vile watu wanadanganywa na miujiza na kabisa hakuna kitu hata kidogo. Na ikifika saa ya maombi hao watu wanaomba, wanaomba, wanaomba. Tukiangalia sasa, pia shetani ni mwerevu, amejua ya kwamba pia wapendwa wanapenda miujiza. Sasa kile ambacho kinainuliwa zaidi sio Yesu, kile ambacho kinainuliwa zaidi ni miujiza. Ni vile unaweza ukapata pesa, ni vile unaweza ukapata kazi, na watu wameangamizwa kwa kufuata hiyo, kwa sababu wanaenda wanadanganywa, wengine wanafilisika, wengine wanaumia kiakili. Na hii shida yote inaletwa kwa sababu ya wewe kukosa maarifa ya Mungu. Na maarifa ya Mungu inapatikana kwa wewe kuketi chini na kufunzwa. Hii ni ya maana sana katika jina la Yesu. Hiyo inamaanisha ya kwamba kuna uangamivu ambaye itasimamishwa. Kuna uangamivu ambao dawa yake ni kukuwa na maarifa. Sio kila uangamivu, sio kila hali unaopitia ya mateso itaondolewa na kuombewa, itaondolewa na miujiza, itaondolewa kwa kuwekelewa mkono. Ni vizuri ujue kwamba kuna uangamivu mwingine inatolewa na elimu, kwa sababu unaendelea kuangamia kwa sababu haujui. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mnaendelea kuangamia kwa sababu hamujui. Umeombewa, umepanda mbegu, umepakwa mafuta, umepewa mafuta, hata kukunywa umekunywa mpaka hiyo mafuta. Nothing is happening. Hakuna change kwa maisha yako. Maana mabadiliko ambayo unataka haitatolewa na mafuta, haitatolewa na kitambaa, haitatolewa na maji, haitatolewa na kuombewa, haitatolewa na kufunga, itatolewa kwa kujua neno la Mungu.
Yesu akawaambia Wayahudi waliomwamini katika kitabu cha Yohana 8:31 ya kwamba mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, nanyi mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Kumaanisha ya kwamba kuna uhuru wa magonjwa fulani, kuna uhuru wa maisha fulani, kuna kuwekwa huru kwingine kutapatikana kwa kujua ukweli, kwa kujua kukuwa na neno la Mungu, kwa kukuwa na elimu ya Mungu. Kuna shimo zingine utatoka kwa sababu ya kujua ukweli. Kuna shida zingine utatoka kwa sababu ya kujua neno la Mungu. Kuna matatizo mengine yatakuacha kwa sababu ya kujua neno la Mungu. Kuna mashetani itatoroka kwa maisha yako kwa sababu ya kujua neno la Mungu. Maana wengi wanaendelea kuangamia na kuteseka kwa sababu hawajui neno la Mungu. Na sasa kwa sababu hujui neno la Mungu, shortcut rahisi ya kujificha, umejificha kwa maombi, umejificha kwa kuombewa, lakini bado unaangamia. Hizi mbegu umepanda, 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 umafuta umepakwa, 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 hizi vitu umefanya nyingi sana, lakini kuna area ambayo haibadiliki kwa maisha yako, maana hiyo area ni ya kubadilishwa tu na neno la Mungu. Na ni vizuri kwa sisi waumini tuelewe ya kwamba sio kila kitu itabadilishwa na maombi. Ni vizuri tuelewe si kila uharibifu ambayo unapitia itatolewa na kuombewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maombi ina nguvu ya kufanya kazi, lakini kuna uharibifu itatolewa kwa wewe kukaa chini uweze kufunzwa neno la Mungu, kwa sababu imani huja kwa kulisikiliza na kulisikiliza neno la Kristo. Imani ambayo itakusaidia na itakuwezesha kuomba na uone miujiza. Imani ambayo itakuwezesha kuomba na utoke kwa shida zingine katika jina la Yesu. So imizo langu ni hili, ukikaa kwa nyumba utalipata aje hili neno la Mungu? Ni vizuri kushirikiana pamoja na wenzako. Najua unaweza angalia kwa TV, najua unaweza angalia kwa mitandao, lakini nataka nikuambie ushirika wa uso kwa uso ni wa maana sana. Ni mzuri sana kushirikiana na dada na ule ndugu. Ni vizuri sana ukae chini ufunzwe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo tumeona ya kwamba umuhimu wetu wa kuenda kanisani pia ni kwa sababu ya kufunzwa, tukaweze kukuwa na maarifa, tusimamishe roho ya uangamivu ambayo inaendelea kuangamiza wengi katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo nataka tukubaliane na wewe na nataka nikuombee ya kwamba tu fanya maamuzi ya kwenda kanisani siku ya leo. Fanya maamuzi. Kuna kanisa ambayo umekuwa ukitamani na ukisema siku ile nitaenda kanisa, nitaenda hiyo kanisa. Nataka ufanye maamuzi leo, usikae kwa nyumba. Mimi nataka uende kanisani. Wewe ambaye ulikwazwa last Sunday, wewe ambaye ulikwaza last year na ukasema mambo ya kanisa sitaki, mimi nataka nikuambie, inuka tena katika jina la Yesu Kristo. Kanisa sio moja peke yake. Acha nikuambie, ukikwazwa kwa ile kanisa, usiende ile kanisa. Kwani shughuli ni kanisa ama shughuli ni Mungu? Wewe unaenda mahali ambapo utashirikiana na wenzako ukaweze kujengeka. Wewe unaenda mahali ambapo utaweza huduma yako ifanye kazi. So hakuna vile unaweza niambia ulikwazwa kwa ile kanisa, sasa umekaa kwa nyumba hauendi kanisa. Hiyo ni utoto. Hiyo ni utoto. Na wewe na vile umekwazwa unajifanya mzuri. Unajifanya mzuri, na tukiangalia hiyo ni utoto unafanya hata wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuomba kwa jina la Yesu, kanisa ni nyingi, ushirika ni nyingi, bora ni ile ambayo inafunza kuhusu Yesu. Huko kubo, enda huko. Chagua mahali pengine, lakini hakuna vile unaweza chagua kukaa kwa nyumba. Shetani akikushika vizuri utateseka. Kwa hivyo kama ulikwazika kwa ile kanisa, ulikwazwa na pastor, sijui ulikwazwa na washirika, sijui ni nini ilifanyika, sijui ni nini ilifanyika ukaamua kukaa kwa nyumba, tafuta kanisa ingine, enda. Cha maana ni roho yako iendelee kulishwa neno la Mungu katika jina la Yesu. Na wewe mwenye hujawahi enda kanisa, wacha kusimama tu makanisa, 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 siku hizi makanisa, wachana, tafuta kanisa nzuri. Hauwezi tumia jina ya kanisa moja mbaya kuharibu makanisa yote. Kuna kanisa nzuri na unahitaji kanisa wewe katika jina la Yesu, maana kanisa kuna mambo mengi nafanya kwa maisha yako. Wewe ambaye hujawahi enda kanisa, si leo ufanye maamuzi useme leo nitaenda church.
Wewe kwa moyo wako kuna church yenye unasemaga siku ile nitaenda, nitaenda hiyo. Enda hiyo katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Hatuendi kanisani kwa sababu tumeokoka. Tunaenda kanisani kumsikiliza Mungu. Enda umsikilize Mungu. Kanisa sio ya mtu, kanisa ni ya Kristo. Na kile kinafunzwa pale, kile kinafanywa pale, hiyo ndio wewe unataka. So enda kanisani ukamsikilize Mungu na Mungu atakubariki. Ombi langu ni kwamba leo usikae kwa nyumba katika jina la Yesu. Ninaamini ya kwamba kuna neno ambalo Mungu atanena na maisha yako. Kuna kitu itatendeka leo. Pengine leo ndio siku yako. Mungu amekusudia kufanya jambo kwa maisha yako, na wewe unakaa kwa nyumba. Usikae kwa nyumba, enda church. Na kwa wale ambao ni wakazi wa hapa Kericho, katika jina la Yesu na vitongoji vyake, pia mimi nachukua nafasi kukukaribisha sana sana wewe ambaye huwa huendi kanisa, marasta, mimi nawakaribisha. Walevi wa Kericho nawakaribisha. Wale ambao mwendagi church, mimi Simiyu ninawakaribisha. Wengi wenyu mnanijua na hata mnajua mahali kanisa iko. Kuja na hiyo marasta yako, usinyoe, usinyoe. Hakuna mtu atakuuliza. Mimi ndio watchman kwa hii kanisa. Mimi ndio nimewekwa na Mungu hapa, na mimi ndio nasema kuja na marasta yako. Maana kuna wengi ati rasta ndio inakuzuilia kukuja church. Sasa rasta ni nini ya kukuzuilia church? Na ni nywele yako. Kuja, kuja nayo. Mimi sina wasiwasi. Kuja, iko nafasi yako hapa. Kuja, kuja wewe. Bwana asifiwe. Oh, pastor, unajua sina nguo ya church. Hakuna nguo ya church. Nguo yenye unavaa inafunika mwili yako, hiyo imetosha. Wewe kuja, kuja vile ulivyo. Wewe kuja. Kitu ya maana ni masikio yako inafanya kazi. Kama masikio yako inafanya kazi, unasikia, we kuja. Kenye mimi nataka ni masikio yako. Mimi sitaki mavazi yako, mimi sitaki marasta yako, mimi sitaki hiyo vitu yote. Kenye mimi nataka tu ni masikio yako. Nataka tu uniletee masikio. Usiniletee hiyo manywele. Manywele ni zako. Manguo ni zako. Mimi nataka tu masikio. Na si uko na masikio? Kama uko na masikio kuja. Hiyo vitu vingine wachana nao, mimi sina shughuli nayo. Ukikuja hapa mimi sikuji kuangalia uko na rasta ama uko na nini. Mimi hata nihubiri rasta iwezi sikiliza injili. Mimi hata nihubiri aje hiyo mavazi yako iwezi sikiliza injili. Hakuna. Kenye tu ya maana uko nayo ambayo mimi nataka ni masikio peke yake. Si bora uko na masikio. Kuja. Kuja tu usikie neno la Mungu. Na neno la Mungu ni la kila mtu. Si lazima uokoke ndio usikilize neno la Mungu. Mungu ni wa kila mtu. Na maneno mazuri ni nani atai kusikia? Kuja tu tukuongeleshe kuhusu Mungu, alafu uende zako. Ukitaka kuokoka kwa raha zako mwenyewe, hautaki kuokoka kwa raha zako mwenyewe, maamuzi ni yako. Lakini yangu nasema kuja tu church usikilize neno la Mungu. Karibu. Kanisa letu linapatikana Kericho Town, nyuma ya Shivling Supermarket, kwa uwanja wa Soek Driving School. Ni jengo ambayo imejengwa na vioo. Na kukaribisha leo. Pengine hata wewe ni mgeni katika Kericho hii. Karibu, karibu katika ibada zetu za leo, na Mungu atakubariki katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Leo ninakuwa nikiongea kuhusu wakati unahitajika, wakati mwingine ufike kiwango cha kutokupumzika, kutokuwa sawa na vitu vingine kwa maisha yako. Kuna vitu vitatoka kwa maisha yako wakati utasema enough is enough, wakati utasema sasa zitatoka kwa maisha yako. Kuja tusikilize neno la Mungu. Mungu atakubariki. Na kwa ibada yetu ya kwanza kuanzia saa 4 nafunza kuhusu fake prophets, false prophets and true prophets. Vitu tatu. Fake prophet ni kwa Kiswahili inaitwaje fake? Sikumbuki inaitwaje, nimesahau. Kuja na Mungu akubariki. Share video hii and God bless you. Thank you, thank you. God bless you. Have a good day in Jesus' mighty name.